Waziri Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango Zanzibar, Jamal Kassim Ali amekutana na uongozi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima TIRA na kuzungumza na makampuni ya bima Tanzania ya serikali na ya sekta binafsi na kuwataka makampuni hayo kuhakikisha wanaweza kuboresha mifumo yao ya huduma ili kurahisisha huduma kwa jamii, lakini pia kukuza uchumi wa nchi.
Tumeangalia namna gani tunaweza kuongeza wigo wa namna gani watu wengi au uchumi kwa nyanja mbalimbali unakuwa covered na huduma zetu za bima, ikiwemo watu ambao kikawaida huko nyuma walionekana labda sio rafiki kwa bima, kwa mfano makundi ya wavuvi, makundi ya wakulima, wafanyabiashara ndogo ndogo, wote hawa wamewekeza na kwa mitaji yao hiyo midogo pia wanahitaji kulindwa pale ambapo majanga yanapotokea. Kwa hiyo hilo moja, lakini la pili tumeangalia swala la namna gani sasa tunarahisisha au tunaboresha mifumo ya utoaji huduma pale kuanzia kwenye uandikishaji hata pale ambapo mtu anapata majanga basi analipwa kwa wakati. Lakini ukiachilia hivyo huko nyuma kulikuwa na changamoto la bima feki, namna gani tunaimarisha mifumo kuzuia masuala ya bima feki. Lakini pia kubwa special hili lilikuwa kwa wenzetu wa mamlaka ya usimamizi sasa kuona namna gani sasa katika kupanua wigo wanakuja na bima ya Kiislamu kama ilivyokuwa kwenye sekta ya benki, kuna Islamic banking sasa, na hata kwenye bima sasa tuangalie, kwa sababu kuna watu kutokana na imani na mitizamo yao wangependelea kuingia au kukata bima ambazo zitakuwa zinasimamiwa chini ya mfumo.
Aidha, Waziri Kassim amesema kuwa ipo haja ya mashirika haya kuweza kuwafikia makundi mbalimbali katika jamii kwa kuwapa elimu ili kuweza kufahamu zaidi huduma hizi na sio kuwaangalia wenye magari tu.
Ukichukua takwimu za namna gani tumeweza kuwafikia watu, mimi nimejaribu kwenda haraka haraka tu, asilimia kubwa ya bima zetu almost 32% ni bima za magari. Sasa ukijiuliza katika Watanzania milioni 55 kwenda milioni 60, wangapi wanamiliki magari? Utajiona kwamba bado kuna wigo mkubwa sana wa watu ambao hatujawafikia. Kuna ya wavuvi, wakulima, wana michezo, wasanii, makundi mbalimbali. Na hizi kuna vitu sasa they are emerging. Zamani tulikuwa tunaona kama ni sehemu tu ya burudani na nini, lakini sasa yana contribute to the GDP na unaona ile significance yake kwenye GDP. Kwa hiyo kuna umuhimu kuangalia makundi haya. Lakini kuna swala jingine kubwa juu ya elimu ya bima. Still bado watu wengi elimu ya bima haijawafikia. Even mimi mwenyewe unfortunately miezi mitatu nyuma ndo nilijua kwamba bima rahisi kukata ni bima ya moto. Siku zote nilikuwa najua katika bima ya hali ndo itakuwa hii ya insurance. Sasa hata leo humu humu ufanye survey, ukitoka nje ya ukumbi huu kila utakayekutana naye muulize, gari yako imekatia bima? Atakwambia nimekatia. Je, nyumba yako imekatia bima? Atakwambia sijaikatia. Lakini nini? Kwa sababu awareness au elimu ajui. Maana mtu anaona gari bima yake labda perception anaona kwanza ni lazima kwa sababu ya sheria ya usalama barabarani, lakini anaona labda ndio affordable.
Baadhi ya wakurugenzi watendaji kutoka taasisi za bima tofauti tofauti katika mkutano huo walikuwa na haya ya kusema.
Shirika la Bima la Zanzibar linaahidi kutoa mashirikiano yake yote kwa wizara pamoja na Mamlaka ya Bima ya TIRA. Mheshimiwa Waziri, Shirika la Bima la Zanzibar liko pamoja na Mamlaka ya Bima kuhakikisha kuwa sekta ya bima nchini Tanzania inakuja juu na inanyanyuka. Mheshimiwa Waziri, labda niseme tu tumefanya kazi na TIRA Tokea nakumbuka mwaka 1996 ambapo mashirika ya bima yalipoanza rasmi, Shirika la Bima la Zanzibar limeendelea kufanya kazi vizuri na viongozi mbalimbali wa TIRA akiwemo marehemu Kasamala Kroni, Dr. Sakware na sasa tunaye Dr. Musa. Shirika la Bima la Zanzibar linaahidi kuendelea kutoa mashirikiano yake yote kwa uongozi wa Mamlaka ya Bima TIRA kwa kuzingatia sheria namba 10 ya mwaka 2009 Tanzania.
Mheshimiwa Waziri, ili kufanikisha uchumi wa bluu, sekta ya bima ina nafasi kubwa sana, hasa kuhakikisha usalama na kukinga mali za especially wavuvi na maeneo ya kilimo. Kama tunavyojua Mheshimiwa Waziri, eneo la uvuvi ni sehemu kubwa sana ambayo inaweza kaongeza mapato ya serikali na pia kuboresha maisha ya Wazanzibari. Kwa hiyo sisi Shirika la Bima la Taifa tumeandaa katika bidhaa ambazo tunazitengeneza. Bidhaa mojawapo ni kuwa na fishery insurance. Lakini ili tuweze kufanikiwa hilo, Mheshimiwa Waziri, mkono wa serikali ni muhimu sana, hasa katika kuformalize industry nzima ya uvuvi, hasa katika uvuvi mdogo mdogo, na pia kwenye kuhakikisha kwamba serikali inatengeneza mazingira ambayo inaweza ika subsidize kwenye kuhakikisha kwamba wavuvi wanawezeshwa ili kupata hizo kinga.
Ni lengo la makampuni yote ya bima Tanzania, kama wenzangu waliopita wamezungumza, tunataka tu penetrate market kwa nguvu zote, na penetration ya market inahitaji mawazo mbalimbali ya public private partnership. Mimi nadhani katika concept hiyo tukiitumia tutakuwa na nafasi kubwa sana kuweza kuongeza pato la serikali zetu pamoja na watu binafsi. Cha msingi, Mheshimiwa Waziri, ni kupata mazingira bora ya utendaji kazi, ikiwa ni pamoja na uandikishaji mzuri wenye tija wa makampuni mbalimbali ya bima, ikiwa ni makampuni pamoja na mawakala, ili tuweze kupenetrate vizuri. Najua kulikuwa na tatizo kubwa la COVID-19 ambayo lilikuwa limeingia hapa katikati, lakini hiyo sio tija sana. Cha msingi kwamba sisi pamoja na public sector tukiwa pamoja na ushauri wako mzuri Mheshimiwa Waziri, tunaweza tukaenda mbali sana.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.